Wawe waangalifu wakati huu wa kurejesha watoto kwa shule. Hakuna haja ya mbio.
Ni wito wa kamishna wa polisi kaunti ya Nakuru Peter Mwanzo kwa watumizi magari kuwa makini barabarani.
Kuna gari aina la lori ilikuwa limestall, limeharibika, lakini lilikuwa limewekwa kando katika climbing lane. So masaa ya asubuhi kuna magari mawili ya abiria, matatu mbili. Moja inaitwa, wanasema inaitwa Nairobi Airbus Service, na ya pili ni Molo Line.
Hii ni baada ya ajali kwenye barabara ya Nakuru kuelekea Gilgil karibu na kituo cha kibiashara cha Kikopey iliyohusisha gari mbili za abiria zilizokuwa zikielekea Nairobi na lori lililokuwa limeegeshwa kando ya barabara.
Zote zinaelekea Nairobi. Kufika pale unfortunately pengine yule driver alikuwa ameenda mwendo wa kasi sana, spidi kubwa, kwa maana hakuona kuna road sign ya life saver, kumaanisha kuna gari imesimama hapo mbele imeharibika. Alikanyaga ile road sign na kwenda akagonga ile lori kwa nyuma. Bahati mbaya matatu ya Molo Line iliyokuwa inamfuata nyuma pia yakuja ikagonga hii matatu ya Nairobi Airbus Services pia nyuma. Gari ya kwanza ilikuwa imebeba watu 16. Gari ya pili ilikuwa imebeba watu 14.
Aidha, watu 7 walipoteza maisha yao huku wengine wakipelekwa kwenye hospitali za karibu kupokea matibabu, magari yaliyohusika yakiharibiwa vibaya.
Bahati mbaya kuna watu wanne walikufa hapo hapo na wengine majeruhi wakapelekwa kwa hospitali ambazo ziko hapo karibu. Baadaye kidogo kuna wengine wawili wamekufa wakiwa hospitali. Kwa hivyo idadi ya waliokufa imefika 7. 16 ni majeruhi mabaya zaidi. Kuna wengine watatu pia ambao pia hawajatambulika.
Kulingana na kamishna Mwanzo, huenda ajali hiyo iliyofanyika saa 11 asubuhi ilisababishwa na mwendo wa kasi wa magari ya abiria kabla ya gari la kwanza kuligonga lori na la pili kufuata kwa nyuma, madereva wa magari hayo mawili wakinusurika na majeraha.
Speed at which these vehicles were moving was a thrilling speed, because eneo hilo ni eneo liko wazi na ni eneo ambalo lina climbing lane, kumaanisha gari lilikuwa linapanda mlima, na kupata accident ya impact ya aina hii kwa climbing lane mahali palipo wazi, hiyo ni jambo la kushangaza sana.
Madereva na watumizi barabara kwa jumla wameagizwa kuwa waangalifu barabarani, haswa katika kipindi hiki ambacho wanafunzi wanarejea shuleni ili kuepuka visa kama hivyo.